Yale afisa habari wa Simba akifunguka vingi zaidi kutoka kwa upande wao wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambayo iko hivi sasa ya Elie Mpanzu, mchezaji ambao Simba walimhitaji kwa muda mrefu, lakini akatimkia KRC Genk ambako huko pia walimhitaji, na taarifa ikaweza kutoka kwamba ameshindwa majaribio huko na ameweza kurejea Kinshasa, DR Congo. AS Vita ndio klabu yake ya awali na Elie Mpanzu hahitaji tena kuweza kutumika kunako hiyo klabu kwa taarifa ambayo iko hivyo. Lakini taarifa ambayo iko hivi sasa ni kutua nchini kwa Elie Mpanzu, na taarifa inasema kwamba amekuja kufanya mazungumzo na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba anatua kunako viunga hivyo vya Msimbazi. Lakini Ahmedally ameweka wazi kwamba ni kweli eneo hilo ambalo anacheza Mpanzu wanahitaji kuongeza nguvu, lakini taarifa kama ni kweli watamwongeza Elie Mpanzu itajulikana kwa sababu bado hawajaweza kuweka wazi. Kwa upande wa uongozi bado haujampa taarifa kuhusiana na ujio wa Elie Mpanzu na nini hasa kinaendelea. Pia amezungumza kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kwa kile ambacho aliweza kukizungumza, na ametoa maoni yake na kusema kwamba kinachoendelea kwa upande wake sio kitu kizuri, kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye yuko kunako klabu ya Azam FC na dirisha la usajili tayari limefungwa, hivyo focus yake sasa hivi ni namna ambavyo anaweza kuitumikia kikosi cha Azam FC ambao ndio waajiri wake hivi sasa na mna mkataba kwa upande huo. Hivyo kwa mengi yanayoendelea ni kama vile Yanga wanataka kumrubuni kifikra mchezaji kwa namna yeye anavyolitazama hilo sakata. Pia ametolea ufafanuzi masuala mbalimbali akihusisha mchezaji Yusuf Kagoma, Lameck Lawi pamoja na Awesu Ali Awesu pamoja na Valentino Mashaka ambao usajili uleta mambo mengi kwa upande wao, na ameweka wazi usajili ambao kwao ulikuwa na mashaka makubwa ni wa Awesu Ali Awesu, na waliweza kulimaliza hilo swala, lakini usajili mwingine wote walifuata taratibu zote. Masuala ya uelewa yaliweza kutokea. Hata kwa upande wa Lameck Lawi ni kwamba uongozi wa Lameck Lawi wenyewe walikengeuka baadaye, lakini wao walifuata taratibu zote. Mambo yako hivyo Msimbazi, na wako tayari kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Ahli Tripoli kutoka Libya, ambapo Jumapili hii itakuwa ni kivumbi na jasho kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi. Maoni yako ni yapi? Tujuze, na kubwa zaidi kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.